Mtazamaji, karibu kwenye Com TV. Leo tuna exclusive ya interview kuhusiana na washikaji ambao wamefika. Kazi yao haswa ni uchekeshaji, wanajiita Wakali Group Entertainment. Sasa wao kwa ukali wao kama jina lao wanapojiita, basi tutaweza kusikia mengi sana wakifunguka, wakati hiyo watu wakisubirishia show pale katika uwanja wa halmashauri ya wilaya ya Liwale. Lakini hapa nina ndugu zangu viongozi. Leo tutapiga story na meneja wa grupu Wakali Group na mkurugenzi wake. Wao watakuja kutuambia wao wamejipangaje katika kuhakikisha wanatoa burudani wa wilaya ya Liwale na Lindi kwa ujumla. Mimi mwandaye Mchungulike, nyuma ya kamera yupo Jofu Malindi. Kupiga story na meneja wa grupu la Wakali Group Entertainment, yeye atatuambia anaitwa nani na kazi kubwa hasa wamekuja kuwapa nini wakazi wa wilaya ya Liwale, ikiwa leo ni siku ya show kali kama jina lao ambavyo wao wamejiita. Blaza, karibu sana Liwale msee.
Asante sana, na mimi nashukuru pokezi yenu makubwa. Mimi kwa majina naitwa Hasani Katembo, ni manager wa Wakali Entertainment. Tumekuja hapa kuwaletea burudani kwenye wilaya hii ya Liwale. Nasema tu waje kwa wingi katika uwanja wa wilaya, waje kuona burudani.
Jipangaje ili kuhakikisha kwamba watu wanaweza kufurahia, kwa sababu watu wamekaa sana kimya, hawajaona burudani zile. Alafu natuambie, je, umekuja na wasanii wangapi?
Mimi nimejipanga vizuri sana na wasanii wangu, nimekuja na Mbela, nimekuja na Kudevela pamoja na Wende. Mimi nina uhakika wasanii wangu wako vizuri na hao pia wamejiandaa kwa maandalizi makubwa sana na surprise kubwa sana wamekuja kuileta ndani ya wilaya hii ya Liwale.
Labda mtu akitamka Kudevela na Wende wapate picha gani? Kwa sababu hayo majina hayo sio ya mchezo mchezo bwana.
Wapate tu picha kwa sababu kwa majina yao, kwa muonekano wao, kwa mtu unavyowatazama ni wachekeshaji, na pia wakae wajue kwamba kitu ambacho kitakuja kutokea wilaya ya Liwale katika uwanja wa wilaya ni kile kile ambacho hakitakuja kutokea tena ndani ya mwaka huu. Leo wasanii wangu wamejipanga kikamilifu sana, yani tena sana. Mimi niwathibitishie tu kwamba mashabiki wa Kudevela, mashabiki wa Mbela, mashabiki wa Wende waje kwa wingi na wamejipanga sana kwa uchekeshaji na watafurahi sana na watavunjika mbavu. Kwa hivyo wasikose.
Baada ya kumsikiliza meneja wa Wakali Sana Group baada ya kufunguka mawili matatu, lakini tunapata nafasi ya kumsikia au kumtazama ndugu yetu mkurugenzi wa kikundi cha Wakali Group Entertainment. Yeye amejipangaje katika kuhakikisha watu wanatoa burudani na watu wanafurahia kwa kile ambacho wanakiona, kwa sababu tukizungumzia wasanii wake ambao waliowepo ni watu ambao wenye majina makubwa katika huko kusini au mikoa hii ya Lindi na Mtwara na Ruvuma tuseme kwa ujumla, wao wanafanya vizuri sana. Mkurugenzi, karibu sana Liwale kwa mara ya kwanza niseme kuonana.
Asante sana, nashukuru kwa mapokezi yenu toka jana tumeingia hapa Liwale. Kwa majina naitwa Gaston Thomas, ndio mkurugenzi wa kikundi cha Wakali Group Entertainment. Kwanza, kitu cha kwanza ninachopenda kushukuru, nashukuru Mungu ametujalia, tumetupokea vizuri toka jana tumeingia, tumekuta tamasha la wasanii, mkatupokea vizuri pale, tukaenda usiku tukajumuika na nyinyi. Kwa hiyo naamini alichokitamka meneja wangu kipo hivyo hivyo, hakuna kitu ambacho kitakachoharibika. Ninachozidi kuwasihi wakazi wa Liwale mjini na vitongoji vyake vya jirani wasikose leo kuja kuwashuhudia hao waigizaji wetu wa kusini. Tujivunie cha kwetu, nyumbani ni nyumbani. Leo hii wale ambao hawajawahi kumuona Kudevela nimekuja naye live. Wasiowahi kumuona Wende takataka hii yupo live katika viwanja vya Liwale. Pia bila kumsahau Mzee Mbela yupo. Pia tuna kazi zetu ambazo tulizokuja nazo. Wengi sana huku kazi zao hazipo, walikuwa wanaona tu clip kwenye TV. Kwa hiyo tumekuja na CD ambazo kazi nyingi tu ambazo tulizozifanya tumekuja nazo. Kwa hiyo nikiwa kama mkurugenzi, kwanza nashukuru sana kwa mapokezi yenu, kwamba mjitokeze kwa wingi sana katika ule uwanja wetu wa hapa Liwale kuanzia saa 7 kwa kiingilio kidogo tu. Jinsi tunavyowapenda watu wa Liwale, nilikaa na management yangu tukawaambia kwamba tuwafanyie kiingilio cha shilingi 1000 moja. Naamini kila mmoja atapata fursa, kila mmoja atapata nafasi ya kuja kushuhudia hiki tunachokuja kukionyesha. Mimi ombi langu, tujivunie cha kwetu. Kusini tuna wasanii wetu ambao sasa hivi ndio tunaowategemea, tunaozungumzia Mbela, Kudevela pamoja na Wende.
Lakini swali moja tu la kichochezi, labda tuseme, wewe ukiwa kama mkurugenzi, labda kimekusukuma nini katika swala zima la kuwaunga vijana ambao wenye vipaji ili kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine na wao unaweza kuwanyanyua?
Ya, kwanza nafarijika kitu ambacho kimenivutia kufanya kazi na hawa jamaa. Kwanza nilikuwa na wakubali toka muda sana. Kiufupi wanaweza. Kwa hiyo nikasema sasa ili tuweze kuibua vipaji, tuweze kukuza vipaji, ni lazima nifanye nao kazi. Na wenyewe ni mashahidi. Siku ya Idi tulikuwa Nachingwea mjini, tukaenda Mnero, tukaenda Marambo, hivi leo tuko Liwale, Jumanne tutakuwa na Nganga, Jumamosi tutakuwa Nyangao, na ziara zitaendelea, lengo tumalize kanda yote ya kusini tufanye nao kazi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mkurugenzi naomba tujitokeze, kama kuna watu wanataka kufanya kazi na sisi, wasisite, watutafute. Nitataja namba zangu za simu, wanitafute, tutakuja kufanya kazi sehemu yoyote ile, kama una sherehe. Na bahati mzuri katika kundi langu, nafurahi kitu kimoja. Kuna mwigizaji wangu mmoja Bwana Kudevela, ni MC mmoja mzuri sana. Kama una shughuli yoyote ile, usikose kututafuta. Wakali Group Entertainment tumekamilika. Yeah. Pia naomba niache hewani namba zangu za simu kwa yoyote ambaye atahitaji kufanya kazi na sisi, anitafute. Sisi ofisi zetu ziko Masasi mjini, mtaa wa Matankini, pia ofisi zetu zingine zipo Tunduru pale. Unatupata. Namba za simu ni 0786 19 23 69. Narudia 0786 19 23 69. Ewe mkazi wa Liwale, usihuzunike utapata wapi burudani. Burudani pekee ni Wakali Group Entertainment.
Sisi kama Com TV tumekuletea baadhi ya interview ambayo tumeifanya kuhusiana na kundi zima la Wakali Group Entertainment ili kuweza kukuletea update zote, lakini sisi tunaahidi kwamba tunatia thamani kwa kazi ambazo watu wanazifanya katika maeneo tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa kidigital, kwa sababu watu wanasema connection, kila kitu connection. Kama TV yetu inaitwa Com TV, Connection Media. Mimi Mwandai Mchungulike niseme tutakuletea update zote ambazo zitakuwa zinatokea pale katika uwanja wa halmashauri ya wilaya ya Liwale. Bye bye.